Kuja hapa na ngijangija nimkomeshe. Mimi siwezi kuishi kijijini sijakomesha watu. Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Ah, we kidume, sasa hapa leo usirudi. Sikupikii chochote humu ndani. Ng'ombe mweupe wewe. Hey, wapenda kunitibua tu. Eh, wazazi wangu kwa nini mmekufa jamani, mmeniachia janga mimi alabi. Ah! Shanitibua. Si nienda kwa shoga, si niende wapi? Yaani mimi siku ya leo yote nimetibuka tibuka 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 ya Rabi. Yaani sielewi Mungu wangu, nyumba yenyewe ndio inaanguka. Basi mwanaume huyu hata afikirie kupaua nyumba, janaume hili hana kazi yake kutia watu mimba. Majirani msisikilize lolote. Ah, nimechoka mie.
Unajua ndugu yangu, sijakuelewa. Yaani toka umekuja maskani, wewe umepoa tu. Yaani umekaa mtu wa kufyonya fyonya, shida nini ya rafiki yangu? Shida nini kwanza? Hapo unajua maisha kweli.
Bora
Hebu gusa kwanza kidogo na.
Ah,
Wewe ni hapo unapata stimu, akili inakaa poa rafiki yangu, mimi ndo nakuelekeza maisha kweli.
mwanangu mimi siko sawa mwanangu.
Eh. Haya.
Unajua bora uzaliwe na nyani, sio kuzaliwa na ndugu mnakuwa hata mkiwa wawili tu yani ndugu mmoja anakuwa anaongea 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 anaongea, yani mpaka sio poa yani.
Astaghfirullah. Wewe ndugu hata walilia hawana ndugu, hata umekaa na ndugu, unakuwa na ndugu afu unakuwa kama hivyo, mbona hivyo? Kwani umekuwa leo?
Oa, mbona kama hivyo? Makelele kibao.
Oya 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 oya.
Oa wewe.
Eh, bali poa.
Kama kawa.
Vipi hapo?
Fresh.
Bila kuchoka familia.
Sawa sio?
Eh.
Kijana naona mambo yamekunyokea eh. Naona beli nini?
Ah, maisha yangu maseke mwanangu pi. Wewe acha tu mwanangu mwenyewe cheche tu. Oa vipi mbona atembezee spegi mwanetu shida nini?
Sijamuelewa toka amefika yani kwa mtu mwenye stress yani anafyonya fyonya, nimempa amekataa rafiki yangu kwa mara ya kwanza kabisa.
Sema nini wewe? Sikia mwanangu pi. Ah, mwanangu kuna habari nataka nikwambie.
Habari gani?
Unajua leo mwanangu nilikuwa nataka niingie zangu juu juu nikachukue mama ili.
Ah, naona uhakika uhakika.
Unajua zile. Mwanangu nimefika kisimani nimekutana na mtoto wa shehe mwanangu. Yule Aziza. Kana naye pale ananiambia wewe unajua kitu kilichomkuta rafiki yako? Nikamwambia mimi sielewi chochote. Kumbe mwanangu jana amekuja mtaani kwenu.
Aha. Umeona? Njoo nakwambia kwamba sister anazingua. Umeona? Ina maana hiyo ni serious. Kumbe huyu ndo chanzo kaenda kulitibua pale maskani. Hivi unanichukulieje huyu?
Sasa shida iko vipi mwanangu pe? Yule pale mchumba anadai yaani wewe umemtia mimba.
Koda deki. Mimi nimefanyaje? Hey, huyu mtoto asilete. Huyu subiri. Subiri, alafu naona sikiliza. Naona hata kinywa chenyewe naanza kuchanganyikiwa. Naanza kuchanganyikiwa sasa. Oya. Mwanangu sema na wewe mwanangu nikifuatia nikabaini wewe ni muongo maana mimi nakujua.
Mimi sio muongo hapo vile vile mwanangu yule pale binti. Sio anatoka na mdogo Joni huyo. Yaani mna share penzi.
Oya, sikilizeni, naona mnanichanganyishia habari ambazo zina mafaili yanakuwa hivi.
Ah, sasa ngoja, unajua usikimbie majukumu.
Oya.
Kama ushaamua kuwa mzazi, mzazi tu rafiki yangu.
Wewe mpumbavu tu na wewe mzazi wapi?
Sasa ndo unaenda wapi mwanetu shida nini?
Wapi? Wapi?
Hongera mwanangu we, hongera na mimi hongere we, hongera.
Ongela.
Eh. Ah. Mm. Niambie mwanangu.
Hivi mama,
Eh.
kulikuwa na haja gani ya kwenda kwa yule mwanaume kuna baba kuongea yale maneno eti mimba itoke kwangu iende kwa yule mwanaume? Wewe mama umeona wapi? Yaani tangia uzaliwe umewahi kuona kitu kama hiki jamani?
Eh? Kwa hiyo ulichokifanya umeona kitu kizuri. Eh? Yaani mtaa mzima tumepata aibu kwa ajili yako. Alafu leo hii eti oh, baba kwenda kusema pale yale maneno sio mazuri. Sio. Kwa hiyo umeona ni raha si tukisema sema huko mtaani. Wewe unafikia raha. Eti mabinti wenzako wote wanatunza usichana wao. Wewe umetuaibisha hapa mtaani. Alafu bado umekaa mama kile kitu alichokiongea baba pale sijui kitu gani, sijui kitu gani. Hivi una akili kweli wewe? Hivi unajielewa?
Lakini kwani mama, kwani nani anayejua?
Nani anayejua?
Nyinyi si ndio mmetaka yote haya mpaka wajulikane, haya majirani wajue sijui nini na nini.
Mtaa mzima huu anajua. Nani asiyejua kama wewe una mimba? Mtaa mzima wanajua mimba inafichika. Ha? Umesikia pembe la ng'ombe unaweza ukalifunika na nguo?
Nyinyi ndio mmetaka mpaka wajue. Kulikuwa na haja gani mimi ya kunipeleka kule?
Kwa hiyo sisi tumeweka matangazo.
Ndio.
Wewe mwenyewe ndio umejiaibisha na ujinga wako. Wenzako wanasoma huko, wewe ndio ulichotuletea hicho. Faida ya kupeleka shule ndio hiyo. Si ndio maana yake?
Alafu mama sijui kitu gani, mama sijui kitu. Huoni haya kwanza kuongea maneno? Na kwa taarifa yako nikwambie kabisa, yani hapa hamna cha wala o wala u. Babako hapa akirudi ni huko huko kwa mwanaume wako. Ukaishi huko. Mimi ndio maana nitaka kutole barua tu kakae huko. Mama ananichosha tu hapa.
Basi mama.
Hebu niache mimi.
Mama, naomba 500 basi kanunue machungwa. Mimi hata sijisikii vizuri.
We! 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 Hey. Yaani mimba watie wengine tule sisi. Mama naomba 500, umejiachia mwenyewe. Hey.
Mama 500 tu, yani kama nimekuomba 10,000.
Kwa hiyo umeona 500 ndogo? Umeona 500 ndogo? Hebu usinichefue tena mimi. Muangalie nyo. Yaani mitoto mingine inachosha jamani, yake ya Mungu. Wewe Mungu wangu. Kwa hiyo sisi yani tutoke huko yani tuende shule. Mungu wangu. Tupoteze hela zetu shuleni, tuwapeleke wakasome, mwisho wa siku wanatuletea mimba nyumbani. Kwa hiyo faida ndio hiyo. Yaani mimi haki ya Mungu, hapana. 500, mama naomba 500.
Bwana mama usinisemeshe mimi.
Uone hata haya. Bwana wewe mtoto wewe. Wewe.
Mistaki tonge moyoni na machungu machungu, sijetenda dhambi. Ah, ila chozi la mnyonge malipo ni kwa Mungu, kwa Mungu bora ni amekambe. Ila subila ina mwisho, ina mwisho wake, mana hasali umemaliza mzinga.
Habari.
Salama. Kaka samani. Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Wewe ni mgeni hapa kijijini?
Nina takriban ya miezi miwili, kwa hiyo nina ugeni kidogo, nina wenyeji kidogo.
Sasa mimi mwenzio. Mimi mwenzie mtu wa kukupenda.
Mimi niseme nashukuru kwa kunipenda, lakini pia hata vitabu vya dini vinaeleza sisi lazima tupendane, lakini ni muhimu kupendana kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo mimi pia nakupenda kama Mtanzania mwenzangu. Kwa hiyo kuwa na amani, be free kabisa.
Bwana, mimi sikupendi hivyo ambavyo unanipenda.
Ila
Mimi nataka mpenzi wangu.
hey.
Kwa wewe ndo maji baba.
Hebu niache, usinishike. Unajua bado na uzini ya kunishika. Nisikilize. Nasikitika kukwambia kwamba haiwezekani.
Unasema?
Haiwezekani. Yaani wewe huwezi kutana na mimi tu from nowhere tu kwa unaanza kuzungumza tu maneno nakupenda, sijui kalikwenda karudi, sijui 1 2 3, sijui sitaki.
Sasa wewe unataka nitumie nguvu, nitumie mabavu. Ha. Nimekwambia hivi, nakutaka na nakupenda. Utake utakubali, upende utakubali. Hebu sogea.
Wewe vipi bwana? Mimi siko tayari bwana. Alafu kumbuka, sikiliza nikwambie. Mimi kwanza mimi nasali bwana. Mimi nasali. Alafu hayo mambo mimi bwana niache bwana. Mimi siko tayari, niache.
Unasemaje wewe?
Niache.
Nikuache, niache. Hivi wewe mzima kweli wewe? Yaani nimejitoa sadaka mimi nakupenda wewe, unasema unitaki? Utanitaka nikwambie.
Kwani ugomvi?
Utanitaka. Mimi ndo nishakutaka na nishakupenda. Wewe unasemaje?
Jamaa, ngoja. Hapa kijijini niko mimi tu.
Mimi nimekuona wewe, sijaona wengine. Kwa mimi sijaona mpaka nikakupata wewe.
Mimi siko tayari. Nikwambie tu kweli kwamba mimi siko tayari kwa chochote kile. Siko tayari.
Kweli siwezi kuishi mbali na wewe, maana unafanya mwenzako ninywe nilewe. Kama kelele vurugu nilianza zamani, ndo inafanya leo nikukoseshe amani. Hila subira ungenipa nafasi,